Haya, Kisumu hoye! Songa mbele kidogo. Kisumu hoye! Jodhurwa umor, jodhurwa untie, jodhurwa, Bwana asifiwe. Hebu mnisalimie hewani watu wa Kisumu nione. Ala, songa mbele kidogo, inateta kidogo. Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo. Basi mimi leo nimefika hapa Kisumu na nimekuja hapa kwa maneno ya graduation. We askari, wachana na wananchi wewe. Wewe. Hapa Kisumu County tunajenga hostels ya vijana wetu pale Maseno, kule Riat, KMTC, TVET zetu za hapa, hostels ya vijana 10,200. Tuhakikishe ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya, tunabadilisha Kisumu County. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Tunaelewana my friends? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu niwaeleze watu wa Kisumu, Ile ubaguzi na mambo ya ukabila ya zamani kwa sababu ya broad based, hiyo maneno tumefutilia mbali. Kisumu itasonga mbele kama vile Kenya inasonga mbele. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hapa Kisumu mimi nilisimama pale, baba akaniuliza ya kwamba tujenge stadium mpya ya Moi Stadium hapa. Nimetuma tayari contractor yuko pale. Disemba mwaka huu mutaenda kufanyia Jamhuri celebration kwa stadium mpya ya Moi Stadium hapa Kisumu County. Nyinyi Kisumu mnanielewa bwana? Kisumu hoye! Kisumu hoye! Sikizeni. Mimi niliwaambia, tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba ile reli ya SGR ambayo ilikuja ikakwama pale Narok, ambayo ilikuja ikakwama pale Mai Mahiu, hiyo reli tulikubaliana ikuje mpaka hapa Kisumu, iende Malaba, iende Uganda. Nyinyi mnanielewa? Sasa munisikize, sikizeni. Mimi nakuja hapa tarehe 20 mwezi wa 3. Tarehe ngapi? Mwezi gani? Mimi nakuja hapa kuanzisha hiyo reli kutoka hapa iungane na Narok na itoke hapa iende Malaba. Mimi nakuja hapa March kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni kwa maneno. Kila kiongozi akuje mbele yenu aseme ile kazi amefanya, nyinyi mpige msasa, mchague kiongozi ambaye ako na agenda, ako na program, ako na sera, ako na maono, ako na maendeleo. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Munasema tuendelee? Munasema tuendelee? Mimi nataka, niko na swali kwenu watu wa Kisumu. Niko na swali. Niulize. Niulize. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu. Huku kwenu Kisumu, mtu anachaguliwa saa ile mnatafuta kiongozi. Kiongozi anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Kiongozi anachaguliwa kwa ukabila ama kwa kazi? Kiongozi anachaguliwa kwa vitimbi ama kwa kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi? Si mimi nitakuja na reli, nikuje na barabara, na affordable housing, na universal health coverage. Si nyinyi mtaamua?
Wale jamaa wa ukabila na chuki na mambo mengine siwatazama. Ama mnasemaje my friends? Kisumu hoye! Kisumu hoye! Sasa mi naona wale jamaa ati wanataka kupanga seminar, ati wamepanga workshop, ati wamepanga retreat, ati waende waongee, sijui wataenda kuongea candidate, sijui wataenda kuongea nini. Wasitusubaishe hapa na kutubeba ufala. Ati kazi yao kubwa watakuja hapa Kisumu, si mnajua? Watakuja hapa Kisumu na maneno yao watasema one term Kasongo must go. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kisumu, hiyo ni sera? Hiyo ni sera? Hiyo ni mpango? Hiyo ni maono? Wale jamaa, mimi najua nyinyi watu wa Kisumu mko na akili, si ndio? Wale jamaa hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hawana maono, si ndio? Mimi nataka niwaulize, si mnawajua wale jamaa? Sera hawana, mpango hawana, sera hawana, mpango hawana, ajenda hawana, maono hawana, hata akili. Sasa ile watu ni watu bure. Kwa hivyo Kisumu mnasema ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Mimi nataka kuwaomba ruhusa watu wa Kisumu. Mimi nataka niwaombe ruhusa. Mtanipatia ruhusa jameni? Wacha niwaombe ruhusa. Tumekubaliana kama chama ya UDA, tumekubaliana tuongee na ndugu zetu wa chama ya ODM, tutengeneze serikali ya 2027. Nyinyi watu wa Kisumu, mimi naomba ruhusa yenu jameni. Mnakubali tutengeneze serikali pamoja? Chama ya ODM na chama ya UDA. ODM. Mbona msemi tuko tayari? ODM. ODM. Mko tayari? Na sisi UDA tuko tayari. Na tutafanya kazi na ODM tutengeneze serikali ya kwenda mbele. Mnasema mtatuunga mkono? Mnanipatia ruhusa niongee na Oburu Oginga, niongee na ODM? Mnanipatia ruhusa? Hebu nione wala wanasema mnanipatia ruhusa tuunde serikali. Kwa hivyo harambee, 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 tuko pamoja, tunasonga mbele. Bas, niko hapa na viongozi wenzangu, niko hapa na nani huyu? Wacha kwanza nipatie Oron. Niko na mbunge wetu. Wacha nipatie ule kwanza. Patia ule kwanza. Haya, meanwhile, wacha nipatie huyu mjamaa, wewe.
Haya, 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 Kondele! Kondele! Watu wa Ndopolo, karibisha Rais Kisumu. Rais wa Jamhuri ya Kenya, hapa ndio Kondele. Na tunakuambia Bwana Rais, Kisumu tumesema ni two term. Na tumesema mwaga pesa Kisumu, vijana wasaidike, wamama wasaidike. Jaribu yego. Jaribu yego. Asante sana Bwana Rais.
Haya, wakati tunangojea Oron, wewe nasikia mtu anaitwa Adui hapa, sijui ni adui wa nani? Adui Nyang.
Vijana wewe!
Rais wa Jamhuri ya Kenya, Sisi kama ODM, wiki uliopita chini ya mwenyekiti wa Dr. Oburu Odinga tulipitisha ya kwamba sisi kama ODM tunaenda safari ya Canaan tukipitia Singapore, na tulikuja hapa Kondele tukathibitisha siku ya Jumamosi. Vijana oye! Kondele wangapi wamekaribisha President Yobere kwa mkono? Asante sana Rais.
Niko na mbunge wetu
Haya, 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 Kondele untie, Kondele untie. Wangapi wananisaidia kukaribisha rais, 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 rais? Wangapi, wangapi? His Excellency, this is Kondele. You've been here severally. You've done very well by doing the things you promised to do. Kibuye is done. Jubilee is done. Your Excellency, you've just said that a promise is a debt. Umesema tu hapa saa hizi. Kisumu Boys bado. Hiyo utapanga, tupange na wewe. Hiyo tupange. Kudho bas bado. But the most important is Excellency. Hawa kina mama, Monday you will be doing Nyota for vijana. These ladies are left out, His Excellency. I'm saying let's organize one empowerment for watu wa Kondele, His Excellency. One empowerment for watu wa Kondele. Kisumu oye! Wangapi wamekaribisha rais, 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 rais? Asanteni.
Haya, niko na dada yetu Rosa Buyu.
Kisumu oye! Kondele oye! Kondele oye! Mr. President, I want to thank you for all that you are doing. I want to thank you for your effort on compensation. This is Kondele. These are the people who paid the price for democracy. Wamekufa, wameuliwa, and if there's compensation, we must start here in Kondele. Kondele oye! Kondele oye! Kondele oye! Mr. President, before I give you back the mic, we were here with Oburu Oginga. We came to talk about broad-based that Raila Amolo Odinga initiated with you. And we want to tell you, as the people of Kisumu, we are on board full swing with broad-based government. Kondele oye! Kondele oye!
Jo Kisumu untie. Jo Kisumu fuane rais ma Kenya, fuane rais ma Kenya, erokamano. Jo Kisumu abiro ka kawachonu ni jo Migori wacho ni two terms, giwacho nang'o? To un jo Kisumu wacho nang'o? Ane jok mawacho two terms. Rais wetu, watu wa Migori, watu wa Homa Bay, watu wa Siaya, temperature yao, their spirit is found here in Kisumu. Ukiona watu wa Kisumu wanasema two terms, Homa Bay inasema two terms. Watu wa Migori wanasema two terms na watu wa Siaya. Mimi nikimalizia kwa sababu ya muda, rais wao wasikutishe au wengine wasikutishe. Wanasema hao ni wengi, wanatoka kwa kabila kubwa. Wewe rais na watu wa hapa na watu wa Western Kenya, sisi zote tulitoka Sudan tukapitia Uganda, na wewe ni mjukuu wa Sina Kuru Kukulubanga wa Dognam. Unaona hii jamii yote, wale wa Migori, wale wa Kisumu, wale wa Siaya na Homa Bay pia ni wajukuu wa Sina Kuru Kukulubanga wa Dognam. Kwa hivyo kama wanakutisha ati wanatoka kwa kabila kubwa, hata wewe uko na jamii kubwa, hiyo ikiongezwa na hii bidii unafanya, ikiongezwa na upendo ile unaonyesha Wakenya wote, ni two terms ama si two terms?
Wangapi wanasema two terms? Asanteni sana.
Niko na deputy governor wetu wa Kisumu.
Aya, Kondele, Kondele, hebu nione kwa mkono wangapi wamekaribisha our president, Your Excellency. Hawa watu wa Kondele wameamua kujenga daraja ya amani. Kondele is for peace. Your Excellency, hawa watu wa Kondele pia wameamua kujenga daraja ya maendeleo. Ndiyo tunakuuliza, and I know that my two colleagues have talked to you about it. Let us think about Kondele in terms of empowerment. Hawa watu wa Kondele ndio pia wameteseka sana. Tunaomba wewe katika ile kipengee ya 10 point agenda uangalie mambo ya compensation. We love you, Your Excellency. Tulikaa last week kama jamii tukaamua Dr. Oburu Odinga ataongea na wewe ili tutengeneze serikali kwa pamoja. Asanteni.
Niko na Jared Okello hapa, mbunge wetu kutoka hapa Nyando.
Nyando. Jodala untie. Wane two term, two term, two term, two term, two term, two term. Rais wetu, sisi kama jamii tumeamua ni two term. Na vile tumeamua tena kwa kupitia kiongozi wetu Oburu Odinga ni ya kwamba hatutatoka kwa hii serikali yako mpaka dakika ya mwisho. So you have a job to embrace us, to work with us and to shepherd this country. Mheshimiwa Rais, you are the only president out of the five that we have had ambao wameangalia equity in distribution of national resources. What is happening here today is happening all over the Republic of Kenya. For those who are telling us our country is divided along shareholders and non-shareholders, we have no time for them. And Mr. President, we have opened the gates for you to speak with your brother Oburu Odinga. As a community, we have given you that mandate. And Mr. President, if William cannot help us, we will talk to Samoei. If Samoei cannot help us, we will talk to Ruto. And if Ruto does not listen, we will revert back to William. And the process will continue until we win the next round of elections. God bless you. Asanteni sana.
Haya, niko hapa na PS wangu Bwana Raymond Omolo, karibu tumkono juu. Asante sana. Thank you very much. Niko hapa na MCA
Mimi ndio nani? Kisumu fire! Wangapi wamekaribisha Rais Ruto? Rais, naongea tu kwa dakika moja. Kwa niaba ya vijana wote wa Kisumu County na vijana wachache wa Kenya, Rais, tunasema tunakupenda na tuko na wewe na tutasimama na wewe kila wakati. Kwa kura yako tutaingoja na tutailinda, tutahakikisha ya kwamba umeshinda na umetuletea maendeleo kila sehemu zote za Kenya. Rais, tuko na wewe na tunakuhakikishia ni two term. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, mimi najua hapa Kondele vijana wengi waliumia na maneno ya uchaguzi na maneno ya siasa. Mimi nataka niwahakikishie vijana wa hapa, vile tulikubaliana na baba, wale vijana wote walipata matatizo, wale walipoteza maisha yao, wale walipata majeraha, serikali ya Kenya hii, serikali mimi naongoza, tutawalipa fidia. Nyinyi mkae chonjo, hata kama wale walienda kotini, mimi nitahakikisha ya kwamba kila mmoja wenu aliyepoteza maisha yake ama aliyejeruhiwa akipigania mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya, mambo ya human rights ya taifa letu la Kenya, sisi tutawalipa fidia kwa sababu nyinyi ni mashujaa wa mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Kisumu, asanteni sana. Mimi nawapenda sana. Mimi nawatakia baraka ya Mungu.
Asanteni sana, Mungu awabariki. I love you, the great people of Kondele. I love you, the great people of Kisumu. Thank you very much and God bless you.